Karibu tena, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi tukiingia kwenye buswati letu la Kiswahili Longa Longa, tukiwa na walimu wetu Nuhu Zuberi Bakari na Munene Nyaga, na kama kawaida kuna lile swali ambalo tunaliuliza mtaani na mtandaoni. Je, mtaani walisemaje?
Ushawahi pata ganima?
Ni usaidizi ambapo unapokea kwa mtu.
Upewe zawadi, ndio maana wanauliza kama ushaipatwa na ghanima.
Hapana, sijawahi pata ghanima.
Ganima sijaipata, lakini ningependa kujua ganima ni yenyewe ni nini.
Namaanisha machafuko labda ya vita.
Nasema iliko.
Ganima?
Nasikia kama ni ugonjwa mimi.
Shaisikia gonoria peke yake.
Mizizi.
Ni fupi ama ni nono?
Sijaijua hiyo. Nimepata hiyo swali lakini sijui.
Labda ni kama vita ama mgogoro fulani hivi.
Mkusanyiko wa maneno.
Hali ya kupigana.
Ni hisia zile huwa mtu ako nazo.
Kama vile sisi tunangojea election.
Ile labda umeambiwa kitu labda imekushtua kidogo hivi.
Umewahi shtuka.
Kama vile tulipatikana hapa juzi na mafuriko.
Ugonjwa wa kuanguka anguka nini.
Ah, sijapatwa nayo hiyo.
Msisimuko hivi, yani kama ulikuwa umefika date hivi alafu kakiruka vile, yani siwaelewa tena.
Deti ikiruka.
Unashikwa na kaghanima hivi. Hatari sana.
Wow. Bakari, na leo umepiga pamba bila shaka. Kapoa sana.
Asante.
Hebu tuambie hii ghanima ni nini?
Hili ni jina la Kiarabu linaitwa ghanima au ghanimu. Ni majina mawili yanayopelekana, ghanima ama ghanimu. Ni neema zinazotokea ima kwa mtu au kwa jamii baada ya kuwepo kwa matatizo fulani. Kwa mfano, pawe na shida ya jua, alafu wapige dua ya istiskai watu mtaani pale, panyeshe mvua ya ajabu kwao. Ile ndio inaitwa ghanima au ghanimu. Au mmeenda vita alafu mkawashinda wale watu mkawapiga, mali zao mkizichukua na wale mateka ambazo zinaitwa ngawira, kwa Kiswahili pia zinaitwa ghanima. Ndio.
Bakari amezungumza vizuri sana. Wacha tuje kwa ghanima ambayo tumeizoea. Huo mchezo ambao Mashirima amesoma kila wakati. Kuna watu ambao tuma 100 ili uweze kushinda shilingi milioni 200.
Bahati nasibu.
Bahati nasibu. Ukishinda, kuna watu wanasema ah, basi mimi sasa nimefika. Kwa sababu kumbuka, kwenye ghanima kuna ustawi na fanaka. Na ndio wakati mwingine wanasema mataifa yaliyostawi yastawi kwa nini? Kwa sababu yamefanikiwa kwa yale wanayoyafanya. Pili, kuna maana ya advantage. Kwa sababu kwa mfano, mimi tukienda na Bakari kupigana karate, sasa atanitandika nife. Kwa nini? Kwa sababu ashafunzwa, ashafanya. Lakini tukienda kwa mambo mengine, mimi labda nitampiku. Kile kitu ulichonacho cha kuweza kuwapiku wengine, hata kwenye mashindano ya urembo, utapata mtu labda sura nzuri, maumbile. Ukienda Tanzania, waimbaji wanakuambia wenye magwedegwede. Akiingia pale tu kwenye jukwaa, watu wengine wanasema tushashindwa. Kwa sababu she has an advantage. Hiyo advantage yoyote ile.
ndio Hai, lakini sasa kuna wale watu kama, napenda huo mfano umetoa kuhusiana na mtu ambaye anashinda pesa fulani katika mchezo wa bahati nasibu.
Hey.
Mtu akipata kipato kama hicho, unapata kuna wakati labda anaweza kuwa na jeuri fulani. Manake sasa ana uwezo, ana hela. Hiyo jeuri tutahitaji.
Kwanza nikwambie jeuri hiyo ni mtu hiyo jeuri yeye huwa nayo ni haijitokezi kwa sababu hakuwa na hela. Kori ni yani, sasa tunakaa hapa vipi na watu ambao mishahara yao ni chini ya nusu milioni? I mean, how do you even sit with such people? Watu ambao wanazungumza hivyo, hatutembei, hatuli wala hatutangamani. Hiyo ni kori, kwa sababu kuna watu ambao hata washinde nini, amenyenyekea, ukimpata amekaa mahali hata waweza ukadhani ukampiga teke, kwa sababu kumbe hujui. Lakini wenzetu wengi mguse uone.
Bakari, sijui kwa nini Munene amekuangalia wewe.
Mimi sijamwangalia.
Lakini pia mtu anaweza kupata sifa. Mtu anaweza kuwa na sifa. Mtu kama huyo tunamhitaji.
Mausufu ni mtu ambaye anapewa sifa nyingi sana kwa kufanya vitu vizuri vizuri, lakini vitu vizuri kwa watu na jamii. Lakini sasa kuna tofauti ya hapo, madhumumu. Mtu ambaye na yeye pia ni wa kashfa. Maana kuna sifa na kashfa.
Kila wakati akizungumziwa anazungumziwa kwa mabaya yake.
Ni jina la Kiarabu anaitwa madhumum, lakini kwa Kiswahili anaitwa madhumumu. Mtu ambaye sifa zake ni mbaya. Kashfa kila wakati na mtu wa kulaumiwa, we mbona hivi, we mbona hivi. Lakini mausufu, mashallah, Sifa safi kila wakati.
Aha.
Naam.
Haya, hebu sasa tuende moja kwa moja kwenye sehemu yetu ya Nipe Nikupe, na nafahamishwa kwamba tuna mtazamaji wetu wetu Mohamed kutoka Mombasa. Mohamed, hujambo?
Jambo.
Haya, karibu kwenye Nipe Nikupe. Munene atakueleza yale maneno ambayo mtakuwa mnapokezana hii leo.
Mohamed.
Naam.
Umefanya vizuri sana kuja leo kwa sababu maneno ambayo nilionayo najua wewe unafaa kuwa unayapata. Ni maneno ambayo yana sauti ya D.
DH.
DH. Iwe mwanzo ama mwisho. Mfano dhambi. Ladha.
Dhiki.
Ukienda msikitini kuna Ba?
Bahadi. Bahadi.
Ehe. Kidhi.
Bahadi.
Mahadhi, kidhi. Taadhima.
Kuudhi.
Ehe. Udhu.
Dhiki.
Dhulumu. Dhania.
Dharau.
Ehe, dharau. Dhania. Dhoruba.
Dhifa.
Dhambi.
Dhifa.
Darubu.
Kada.
Dhahabu.
Mohamed amejaribu sana.
Jaribu.
Asante Mohamed.
Asante sana Mohamed kwa kushiriki Nipe Nikupe leo hii. Hebu sasa tumpatie nafasi Nuhu Zuberi Bakari aweze kutoa onyo kwa watoto wa kike haswa wakati huu ambapo shule zinafungwa.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum mpenzi mtazamaji mahala popote ulipo. Kwa bahati nzuri wananiita Al Ustaz Pasua Nuhu Zuberi Bakari. Shairi la kwangu leo, zikatae peremende za vijana wa mtaa. Hili linakwenda kwa wasichana na watoto wetu wa kike. Nunawapa usia enyi watoto wa kike, siri nitawaibia na kichwani muiweke. Ina madhila dunia chunga isiharibike, zikatae peremende za vijana wa mtaa. Dada yangu kaa ngumu, sikubali kuchezewa. Dumisha yako nidhamu ili upate ngekewa. Soma uwe na elimu kisha utaheshimiwa. Zikatae peremende za vijana wa mtaa. Punde mkifunga shule mtarudi mtaani. Huko pana vibosile watu na yao mapeni. Bura sijitie ndwele raha ziko ukubwani. Zikatae peremende za vijana wa mtaa. Vijina vya kudanganywa ukipewa vikatae. Heri uite mnywanywa nyumbani kwenu kae. Vinginevyo utasinywa na mimba ujibebe. Zikatae peremende za vijana wa mtaa. Raha huleta karaha, epuka kutiwa mimba. Nachosema si mzaha, chunga usiwe mtumba. Mwanamke ni tufaha, ni mti usioyumba. Zikatae peremende za vijana wa mtaa. Na mzikatae peremende za vijana wa mtaa, ndilo shairi la kwangu la leo.
Naam, shukran sana Bakari, bila shaka ni shairi mwafaka kabisa. Nimependa hapo mahali umesema vijina vya kudanganywa. Leo aitwa kesho Lakini kuna wengine pia wanaitwa hivyo hivyo wakati huo huo.
Uitwe sweetie, honey, darling, baby.
Na peremende za kuogopwa sana ni lawalawa.
Haya, tukutane wiki ijayo panapo majaliwa. Usiku mwema.